Hapa ni nyumbani kwa kina Albert Ojwang, nyumba ya baba Albert Ojwang ndio hiyo. Na ladies and gentlemen, kwa hii boma kuna nyumba inatengenezwa, nyumba ya two bedroom, nyumba ya mawe, nyumba mzuri, nyumba muzito, nyumba ya kifahari. Ladies and gentlemen, nataka niweze kuwaonyesha jinsi ambavyo baba ya Ojwang ujenzi inaendelea. Mwili wa Ojwang, ladies and gentlemen, utafikishwa kwa hii boma baada ya hii nyumba kukamilika. Kumbuka hii nyumba by the time inawekwa roofing, ladies and gentlemen, by the time inapigwa plaster, ladies and gentlemen, watu wote wa X, watu wote ambao ni Wakenya wenye waliandamana wakitaka justice for Ojwang watakuja mazishi na baba yao anataka wakifika hapa wa feel at home. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen. Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hizi ni update kutoka kwa baba ya Albert Ojwang huko Homa Bay. Nimekuja hapa guys kuweza kuzungumza kwa niaba ya baba ya Albert Ojwang. Kumbuka Eric Omondi aliweza kufanyiwa interview akaweza kuelezea Wakenya jinsi ambavyo baba ya Albert Ojwang aliweza kumbetray baada ya kumchangia milioni 10. Unaona? So hizo story, ladies and gentlemen, hazikupokelewa vizuri na Wakenya content creator wakina Nuru Okanga. Guys, for those people wenye mmesikiza Nuru Okanga vile aliweza kurespond baada ya kusikia vile Eric Omondi alisema baba ya Ojwang aliweza kufikiwa na hiyo clip, na alipoisikiza guys, wacha nikuambie, aliweza kuvunjika roho yake into pieces. Unaona?
Na mimi nataka niseme kwa mzazi wa Albert, mimi sijaona mzazi mjinga, mzazi takataka, mzazi ng'ombe kama huyu mzazi wa Albert. Wakenya wamesimama na huyu mzazi wa Albert wakachanga 10 million. Hakuongea kitu yoyote. Ile kitu huyu mzazi aliongea, alisema ya kwamba ati sasa hata mkinichangia pesa mtoto wangu atafufuka. Nimepata 10 million, mtoto atafufuka. Ati Ruto kumpigia simu, anakuja kwa media kushukuru Ruto, kusema ati mimi nashukuru Ruto kuchukua huyu mtoto kuwa yake, ati amenitumia 2 million. Huyu mzazi ni mjinga kiwango gani?
Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu.
A few moments later.
Halo? Habari yako? Naitwa William Ruto. Ndio.
Mtoto wangu nimemsomesha kwa taabu katika kaunti ya Kilifi kwa kazi ya kware.
Ndio. Nimetoa shilingi bilioni 1 ya serikali.
Bariki wengine pia, utaniua na baraka Mungu wangu.
Mshukuru Rais
What are you saying, bwana?
kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu.
What are you saying?
Alishtuka sana kuona vile ambavyo Eric Omondi amemchafulia jina. Unaona? Na huyu mzee anasema yeye ni innocent, hana ubaya, ni vile tu alikuwa na advisor wengi. Unaona, ni vile alikuwa na advisor wengi na wengine mpaka ni maloya wenye walikuwa wamemzingira. So let me tell you, mtu kama Eric Omondi na wazee wenye na ambao wako na hizi nywele za white, ladies and gentlemen, wanapokuambia vitu na ni wengi, na mara nyingi Eric Omondi huwa ashindi na mzee. So wakati Eric Omondi aliweza kuona mzee ameenda kwa Sakaja, hapo ndio mahali shida ilikujia, unaona. Na ndio kwa maana nimekuja hapa guys niweze kuwaelezea haswa muweze kuelewa. So kama vile mnavyoona guys, ujenzi nyumbani kwa mzee inaendelea vizuri. Nyumba guys, wacha nikuambie, iko lintel, imebakisha kuwekwa mabati, na mzee anajaribu kukimbiza hii nyumba iishe kabla mwili wa mtoto wake ujaletwa nyumbani. Anataka my friend, by the time mtoto wake anaenda kuzikwa.
Nyumba ikuwe imeisha, hiyo mwili ya mtoto wake iingizwe kwa hiyo nyumba kwa sitting room, ndio mzee ajaribu kubembeleza mtoto wake kama ameweza kukasirika juu mzee ameweza kutengeneza pesa mingi kutoka kwa serikali. My friend, mzee akona njia yake vile ataweza kuzungumza na maiti, unaona. So ndio maana unaona mzee anajaribu sana kukimbiza hiyo nyumba iweze kuisha, unaona. Lakini ladies and gentlemen, wacha kwanza ni wapeleke polepole ndio muweze kuelewa mahali shida imekujia. Shida ilikujia hapa wakati baba ya Albert Ojwang alikuja Nairobi na akaweza kupata mtoto wake amekufa. Baba ya Albert Ojwang aliongea na uchungu sana, aliongea na uchungu sana akisema vile mtoto wake ni wa kipekee, ananga mtoto mwingine mbele wala nyuma. Huyo mtoto ameteseka na yeye kwa Kware huko Mombasa miaka ngapi? Miaka 20. Unaona, so huyu mtoto amekuwa mkubwa, mzee hakukuwa na nguvu ya kufanya kazi kwa Kware, ndio kwa maana akaamua kurelocate, arudi nyumbani, aende aanzishe ukulima. So huyu mtoto wake ni mtoto ambaye ni graduate, ni mwalimu wa sekondari, hata ingawaje amekufa bila kupata kazi. Hashawahi dhubutu kufanya kazi hizi za sekondari, walimu wa sekondari wa kulipwa na wazazi, ikashindikana, unaona. So akaamua kuabandon hiyo kazi na akaamua kuanza kazi ya biashara. So wakati huyo mzee aliweza kuzungumza hivyo, Wakenya wengi walikuwa wametune in kwa ma TV, kwa YouTube, kila mahali, kwa Facebook, kwa TikTok, kila mahali, kwa Twitter guys, ukienda mpaka huko Instagram, Wakenya walikuwa wanafuatilia hii story hapa kwa hapa, unaona. Na wakati mzee aliweza kuenda kuonyeshwa mwili wake pale hivyo wa mtoto wake pale kwa City Mortuary, hapo ndio mahali mzee aliweza kushikanishwa na Eric Omondi. Eric Omondi guys, mnamjua wengi sana, yeye ndio alikuanga president wa comedy, lakini aliwezanga kuabandon hiyo kazi ya ucomedian, akaingilia kazi ya kusaidia watu ambao hawana uwezo, wanyonge wenye ambao wanapitia magumu nchini Kenya. So huyu Eric Omondi sio wati wanga anasaidia watu na pesa zake, hapana. Akona platform mzuri yenye ambayo akiweka tu namba ya mtu aambie watu ya kwamba twende nalo, watu wanaanza kutuma pesa. So mzee alipatanishwa na Eric Omondi. Huyu Eric Omondi, kumbuka, hawajuani, ni mtu wamepatana hiyo siku, lakini amekuwa akimuona tu kwa mitandao. So mzee waliweza kurudi tena huko City Mortuary, wakaweza kuona mwili ya Ojwang nini nini, na pia vile vile huyu mzee akapatana pia na mama ya Ojwang, na mzee akaambiwa usijali, sisi tutakusaidia, unaona. So Eric Omondi wakati anasaidia mzee, kumbuka huyu Albert Ojwang hakukuwa rafiki na Eric Omondi. Kumbuka Eric Omondi ni comedian, unaona, ni content creator. Na huyu jamaa mwenye alikufa huyu Albert alikuwa mwana X, alikuwa mwana Twitter, alikuwa blogger huko kwa Twitter. So guys, huko kwa Twitter hiyo ni dunia ingine. Watu wa YouTube na Facebook hiyo ni dunia ingine, unaona. Watu wa TikTok hiyo ni dunia ingine, na pia watu wa YouTube pia hiyo ni dunia ingine, unaona. Sasa wakati watu waliona kabisa kabisa huyu ni Eric Omondi anachangisha pesa, mara ya kwanza Eric Omondi alipoanza kuchangia mzee, alifanya kitu mzuri sana, aliweka namba ya mzee, unaona. Namba ya mzee guys ikaweza kujaa pesa, unaona. Juu nataka niwaelezee vile Eric Omondi ameongea na vile mzee ameweza kurespond, unanielewa? Eric Omondi alipoweka tu namba ya mzee namna hii kidogo ishajaa. Na unajua M-Pesa inabeba sijui 500,000. So wakatoa hiyo 500,000 wakaweka kwa M-Shwari. Walipoweka kwa M-Shwari, ladies and gentlemen, tena watu kumbuka pesa bado zinaingia, ikajaa. Wakaweka tena kwa M-Shwari. Mzee akasema hapana, leta tena namba nyingine. Mzee anakuanga na namba mbili. Eric Omondi tena akaweka hiyo namba, tena ikajazwa, tena akaweka tena kwa M-Shwari. Tena hivyo hivyo tena akaweka tena kwa M-Shwari. Sasa baada ya mzee kuweka kwa M-Shwari hizo pesa, ladies and gentlemen, mzee hapo alikuwa na milioni ngapi? Milioni 2. Eric Omondi anasema akaenda tena kwa namba ya mama.
Wakajaza tena 500,000 akaweka tena kwa M-Shwari ya mama. Tena wakajaza another 500,000 akaweka tena kwa M-Shwari ya mama. Aya, tena akachukua namba ya bibi tena akaweka tena, wakajaza tena akaweka tena kwa M-Shwari ya namba ya mama tena, hivyo hivyo mpaka sasa ikawa sasa mzee namba zake zote mbili ziko na milioni 2. So milioni moja moja, alafu namba ya mama milioni nyingine, alafu namba ya bibi ya Ojwang milioni nyingine. Hizo zinakuja milioni ngapi? Milioni 4. Sasa Eric Omondi akaona hapa itabidi sasa tuende kwa paybill. Sasa mahali makosa ya Eric Omondi ilikujia, alikuwa anafaa kuenda kwa Safaricom aende atengenezee mzee paybill ama till yenye watu watatuma pesa waendelee kusaidia mzee. Yeye akafanya mistake my friend, akaenda akachukua namba yake ya till yenye uanga inajiita Sisi kwa Sisi, akaenda akafanya kitu inaitwa joint, akashikanisha ikakuwa ni ya watu wangapi? Ni ya mzee, ya mama, ya bibi ya Ojwang na yeye mwenyewe. Sasa beneficiary wa hii kitu ni watu wangapi? Ni watu wanne badala ya watu watatu. Sasa hapo ikaleta shida, watu wa X hawakupenda. Kwa nini tu hangeweka namba ya mzee peke yake, watu watumai ange tu mzee peke yake pesa? Hata beta yeye afanyange kazi ya kuenda na mzee, wanatoa pesa kwa hiyo till wanaweka kwa account. Sasa kidogo kidogo, wakati watu wa X walikuwa against Eric Omondi, Eric Omondi na yeye akaenda akakasirika. So unaona, badala mzee ama badala Eric Omondi akuje kwa mtandao akuja ambie Wakenya ya kwamba mimi sijapendezwa na vile ambavyo mzee ameenda kutafutana na Hanifa. Nimekuambia watu wa Twitter na watu wa content hawapatanangi. Hizo ni nchi dunia mbili tofauti. Hizo ni nchi mbili tofauti. Ni kama Kenya na Uganda, hawapatani kabisa kabisa. So Eric Omondi ni mtu ambaye anataka kufanya vitu zake kisiri. Kama kuna kitu anakulia pale, anakulia pale kwa maelewano yake na ya familia. Lakini mtu wa tatu anapoingilia, Eric Omondi huwa hapendi. Unaona? Sasa Eric Omondi wakati aliona mzee tena amekuwa advice ya kwamba pesa zako zinaenda kuibiwa, mzee akaona aya, pesa zitaibiwa, akaambiwa my friend, hii ni Nairobi my friend, mchezo wa town, tunajua huyu mwanaume anataka kukuibia pesa zako. Na the reason why ameshikanisha, kuna game atacheza hapa na watu wenye wamesomea hizi mambo wanaelewa. So mzee akajaribu kuelezewa na akasema haya. So kidogo tena mzee ameacha Eric Omondi, kidogo tena mzee ameenda ametoa tena till ingine sasa yake, lakini iko kwa mikono ya Hanifa. Sasa Hanifa anaambia watu watume pesa kule, na mzee akasema anasikia pia huko nje kuna watu pia wanachangisha pesa na yeye anasema kama kuna mtu mwingine yeyote mwenye ananichangishia pesa akuje ashikane pamoja na Hanifa wachangishe pesa. Unaona? So hapo mzee direct alikuwa anaongelea Eric Omondi indirect. So Eric Omondi tangu hiyo siku Eric Omondi aliendanga kadisappear, hajawahi ongea tena. The next day tuliona Eric Omondi ameenda kusaidia ule mama mwenye aliweza kuzalia kwa cell na mtoto wake akakufa. Kidogo tena tukaona Eric Omondi ndio huyo tena anasaidia pia vile vile yule kijana mwenye aliweza kufyatuliwa Nairobi. Ladies and gentlemen, Boniface Kariuki akaenda mpaka kwao akawasaidia pia. So Eric Omondi ni kama aliabandon baba ya nani? Baba ya Albert Ojwang. Sasa baba ya Ojwang, ladies and gentlemen, amekuwa akipigwa vita, amekuwa akipigwa vita. Kumbuka wakati alienda nyumbani kutoka Nairobi, aliweza pia kutembelewa pia na gavana wa Homa Bay kwa jina Gladys Wanga. Gladys Wanga alikuja pale na zawadi akasema ya kwamba ametumwa na president, ametumwa na Raila, na pia yeye mwenyewe amekuja pia vile vile na pesa zake kusaidia mzee. Unaona? Sasa hapo sasa ndio mahali na ambapo sasa watu walijua Ruto ametoa milioni 2, Raila Odinga ametoa milioni 1 na Gladys Wanga ametoa 1.5 million. So pesa za Ruto na za Raila hiyo ni 3 million, sorry, pesa za Raila na za Ruto hizo ni 3 million. So za Wanga zikiongezewa pale zinakuja 4.5 million. Haya, sasa 4.5 million na sasa hivi guys, ladies and gentlemen, Eric Omondi anasema pesa zenye alichangishia mzee ni milioni 10. Sasa tujiulize milioni 10 aje? Kwa sababu Namba mbili za mzee wa Albert, Eric Omondi alichangisha milioni 2. Haya, namba ya mama milioni 1, namba ya bibi milioni 1. Hizo zinakuja pesa ngapi? Hizo zinakuja milioni ngapi? Zinakuja milioni 4. Haya, alafu wakati aliweza kuleta till yake, sasa watu wachangishe pesa ndani, Eric Omondi anasema wakati aliona mzee ameenda kwa Sakaja, mzee pia ametengeneza video na Hanifa, akaamua kujikata na akachana na hiyo story. Wakati huo account ilikuwa na milioni 2.5. So anasema ya kwamba kwa account kulikuwa na milioni 2 na upuzi. So hizo milioni 2 ukishikanisha mpaka na hizi milioni 4 zinakuja 6.5, 6.6 million, yani inakuja 6.6 million. Yeah, anasema ilikuwa ni 6.6 million. Haya, na sasa anasema kwa hiyo account bado pesa zilikuwa zinaingia, na ile rate pesa zilikuwa zinaingia nayo ilikuwa ya juu sana. So anasema tangu wakati huo hajawahi jua tena mzee ni pesa ngapi ziko kwa till. Hivyo ndio Eric Omondi anatuambia. Unaona? Sasa mzee aliweza kuona hiyo story na mzee ameweza kukasirika sana, na tutakuwa tunawaletea mpaka evidence tusikie vile mzee ameweza kuzungumza, kwa sababu hizi ni story zetu tunaleta kutoka kwa story ambazo mzee anasema, unaona. Lakini lazima tufuatishe evidence ya kuonyeshana vile ambavyo Eric alifanya na vile mzee anasema. Sijui kama mnanipata. So mzee Eric Omondi yeye anasema kwamba alifeel betrayed. Yeye hafanyangi kazi na serikali, yeye hajawahi penda serikali, yeye na serikali ni kama usiku na giza, hawawezi patana. So wakati mzee aliweza kufanya move ya kuenda kushikana na serikali, Eric Omondi anasema alifeel betrayed, unaona. At least hata mzee angemuuliza, kwa sababu let me tell you, huyu mzee angenyamaza ajifanye tu mjinga, watu waendelee kutuma pesa. Saa hii mzee hata angekuwa na 20 million, kwa sababu let me tell you, karibu kila mtu alikuwa anatuma pesa kutoka kila kona ya dunia, kwa sababu ya vyenye huyu mzee ameteseka na mtoto wake mmoja na hananga mtoto mwingine. Sasa kila mtu alikuwa anakosa kulala usingizi, anatuma pesa, pesa zilikuwa zinakuja kama dhurakuu, ladies and gentlemen. So mzee hakufaa kuenda tena kwa Sakaja tena, unaona. Sasa wacha sasa turudi nyumbani. Nyumba ndio inatengenezwa. Mzee ameweza kuulizwa, mzee, ni kwa nini wewe umepata mapesa mamingi namna hii mpaka ukaamua kusaliti wale watu walikuwa wana demonstrate kwa niaba yako, wale Gen Z wenye wamepoteza maisha ama wenye wamefyatuliwa. Unajua walikuwa wanafyatuliwa kwa sababu yako, wakitaka Mr. Eliud Lagat a resign. Unajua hivyo? Mzee akasema anajua hivyo, lakini yeye hata hakuna kitu amepokea kutoka kwa Ruto. Ruto yeye alisema tu ya kwamba alimpigia tu simu akamwambia kwamba mimi ninatumana pesa iletwe. So akasema hizi pesa zenye anatumana ziko na conditions. So alisema mzee apeane watu waende wapewe hizo pesa. So mzee ikasemekana aende atafute watu wa bank. So watu wa bank wakashika mzee wakaenda mpaka kwa bank, wakafungua account kwa jina ya watoto wa Ojwang. Sasa zile pesa zimewekwa kwa account, hizi pesa zitakuwa zinakatwa polepole kwa sababu ya watoto wa Ojwang. So hizo pesa zimepeanwa kwa sababu ya bibi ya Ojwang, wala sio kwa baba. Hizo ni pesa zimepeanwa kwa bibi. Kumbuka Ruto anajulikana kwa kusaidia mabibi za marehemu. Mnaweza mkumbuka pia na ile kifo ya Kelvin Kiptum. Kelvin Kiptum wakati alikufa, pia bibi yake pia aliweza kupewa milioni 6 na Ruto, na pia mali ya Kelvin Kiptum yote ikarundikiwa huyo mwanamke kwa jina Asenath Rotich. So mkiweza kumbuka hiyo story mtarelate. So Ruto alipeana pesa kwa bibi ya Ojwang kwa sababu ya watoto. Unaona? Haya. So hizi pesa za Raila kupeana hizi na hizi pesa zenye nani Wanga alisema anatoa, inasemekana hizo pesa guys ziko kwa mjengo. Sasa swali ni moja, hizi pesa anasema zilitumwa kwa manamba za mabibi na kwa mamama na kwa mzee, ladies and gentlemen, ni milioni 4. Sijui kama mnanipata. Haya, zenye anasema zilibaki kwa account sijui ya paybill ama nini nini, hiyo wenye walikuwa joint, ladies and gentlemen, ilikuwa ni milioni 2.6.
Sasa hizo pesa zote ukishikanisha unaona zinakuja mingi, na bado watu walikuwa wanaendelea kutuma. Sasa mzee na yeye anasema pesa zenye anatengeneza nazo, ladies and gentlemen, ni pesa na ambazo zinatoka kwa Wanga. Sasa tuulize swali guys, kuna tena till ingine tena kutoka kwa Hanifa. Hanifa pia vile vile kuko na pesa zingine zenye anachangisha kutoka kwa watu wa X. Hizo pesa sasa tangu zianze kuchangishwa hatujawahi ambiwa ni pesa ngapi zenye na ambazo huyu msichana kwa jina Hanifa alimanage kucollect. Mnanipata kweli ladies and gentlemen? Mnanipata kweli? The reason why watu wanasema ya kwamba baba ya Albert Ojwang ni mwizi, ni mkora, anapenda pesa kuliko kifo cha mtoto wake ni kwa sababu ya hiyo. So hata mzee kama unanisikiliza pia, nataka uweze kuelewa Wakenya. Wakenya wenye walisimama na wewe, wenye wamekuwa kituma hizi pesa, wanataka kujua ukweli, na ukweli hauwezi ukajulikana bila wewe mwenyewe kuongea. Sijui kama mnanipata. Lazima mzee ujitokeze, ukuje uongee ukweli, ndio watu waweze kufanya nini? Waweze kukuelewa. Lakini usipofanya namna hiyo mzee, ladies and gentlemen, utazidi kucreate enmity baina yako wewe na wale marafiki wa mtoto wako wenye wamekuwa wakifightia mtoto wako justice. So that is why unaona Wakenya wanaleta shida. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. I hope mnanipata vizuri. Yeah. So sasa hivi mzee kwa boma anatengeneza nyumba. Huyu mzee sasa hivi mkiangalia hiyo nyumba ni 3 bedroom, ni nyumba mzuri, ni nyumba beautiful sana. Lakini bado pesa zenye Raila alipromise na pesa zenye na ambazo unasikia ati Ruto alipeana hazijafika kwa mikono yake namna hii, unaona. Na kama pia Gladys Wanga amesema atasaidia pia hapo pia kidogo pia tutaweza tu kujua, kwa sababu sasa hivi mimi nimeweza kusikia kwa ground ya kwamba hiyo nyumba inatengenezwa na governor, unaona. Hiyo nyumba inatengenezwa na governor, wala sio mzee anatengeneza. So mzee pesa zenye alichangiwa hizo pesa bado ziko intact. Unaona, hizo pesa bado ziko intact. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So mimi kama Jackson nimeweza kukuja hapa guys ndio ili niweze kuwaelezea kwamba mzee anasikia vibaya sana. Anasikia vibaya sana vile anachambwa kwa mtandao. Watu wanasema ya kwamba huyu mzee anapenda pesa sana. Hauwezi changanyishwa na pesa namna hiyo mpaka usahau kwamba serikali ikiwa na wakubwa wake ndio iliweza kuendea mtoto wako kwako na ikamleta Nairobi na ikamuua. So hauwezi kuwa ulisahau hivyo, alafu pia statement yako wakati ulikuwa unaongea pale nyumbani mbele ya Gladys Wanga akikwambia sema kitu kuhusu Ruto, sema kitu kuhusu Raila na Kijaluo, sema kitu kunihusu. Sasa mzee naye anasema na nishukuru sana president ambaye ni baba wa taifa. Nimefurahi sana kwa kuweza kuniona mimi na kupendelea mimi kwa sababu umenionyesha upendo, umesimama na mimi. Ni wengi sana wenye wamekufiwa na watoto lakini haujawahi simama na wao, lakini mimi tu ndio umeona usimame na mimi. So akamuappreciate, akasema wewe ni mzuri, akamsifu sana, unaona. So hiyo kitu guys haikulande vizuri kwa masikio ya watu wenye walikuwa wanachanga. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Hiyo ni kitu haikuland vizuri kwa masikio ya watu wenye walikuwa wanachanga. So sasa hivi Eric Omondi ameweza kuanika mzee, na mzee pia vile vile ataweza kusema vile ambavyo Eric Omondi amemfanyia. Even though guys, nimeweza kusikia pia mzee akisema hizo pesa zenye Eric Omondi anasema ati zilikuwa zinaingia kwa till, aliwacha zikiwa 2.6. Mzee anasema hajui ni nini Eric Omondi alifanyia hiyo paybill. Sijui kama mnanipata, kwa sababu mzee anasema kwa simu yake inaonyesha pesa ziko mingi zinaingia, lakini akijaribu kuwithdraw anaambiwa hakuna pesa. Sasa mzee alifanya hivi, alienda moja kwa moja hadi kwa Safaricom ama mahali ambapo alikuwa anafaa kwenda kufungisha hiyo paybill. Alipoenda pale na akademand kwamba yeye ndio beneficiary wa hizi pesa hata ingawaje wako joined. So alienda pale na bibi na mke wa Na huyu mtu wa tatu ambaye ni Eric Omondi hakukuwa. Akawaelezea ni kwa nini amekuja kubadilisha pin, kwa sababu pesa zilikuwa zinapotea. So mzee akaenda akademand kubadilisha pin na akabadilisha pin. So wenye wamekuwa waki withdraw pesa wanajaribu ku withdraw pesa, awa withdraw, unanielewa? Sasa hii scenario yenye Eric Omondi anajaribu kucreate ni kama Eric Omondi already ashatajirikia hii matanga ya mzee Ojwang. Sasa ameamua kujileta yeye mwenyewe kwa media na kukuja kuambia watu ya kwamba ati hiyo familia ni ungrateful, aliwasaidia akawachangia mamilioni na wakaenda. Guys, let me tell you, hapa ni lazima Eric Omondi asipochunga, hapa ni lazima watakuja kutuonyesha jinsi ambavyo pesa zilichangwa na jinsi ambavyo pesa zimekuwa zikitumika. My friend, let me tell you, Eric Omondi asipochunga hii matanga ya Ojwang, my friend, itam bring down. Wacha hivyo venye anajifanya ya kwamba yeye ni president wa kusaidia michango. President wa michango kitu gani? Wewe ulikosa wakati ulibetrayiwa na mzee. Ulikuwa unafaa kukuja kuambia Wakenya, ladies and gentlemen, I have tried my best but I cannot work with Hanifa. I have never worked with anyone before. I cannot. Mzee nilikuwa nadhani nitamshika mpaka dakika ya mwisho, hata wakati mwili itakuwa inasafirishwa nyumbani tutakuwa na mzee hapa kwa hapa. Nilikuwa nimepromise hata huyu mzee ya kwamba akuwe baba yangu, kwa sababu hata mimi sinanga wazazi. Hii ni kitu tulikuwa tushakaa chini na mzee na tukapanga vile hii kitu itaenda, na hii kitu ingeenda vizuri zaidi. Lakini mzee kwa sababu tu ya tamaa, mzee sijui ni iliendaendaje, anaona mzee tena amepiga mapicha na Sakaja. Watu wakaanza kublame Eric Omondi kwa kushikanisha Sakaja na mzee. Eric Omondi alishangaa sana. Yeye mwenyewe hata hajawahi piga picha na Sakaja. Yeye mwenyewe hata hawajawahi kaa kwa meza moja na Sakaja wakaongea. Itakuwaje yeye ndiye anamshikanisha na Sakaja? So hapo pia Eric Omondi akafeel vibaya. Unaona? So mzee alipoenda kwa Sakaja, Sakaja ni kama pia vile vile aliweza kumpatia mapesa na pia akapromise pia bibi ya marehemu ya kwamba atamwandika kazi kwa county. Unaona? So matanga ikisha tu namna hii, afunge safari ya kuja Nairobi, aanze kazi immediately. Unaona? So you can imagine zile benefit ambazo hiyo familia already inapata. Hakuna vile tena wanaweza taka tena pia mtu kama Eric Omondi akuje kwa advice. Unanipata? Juu mwanamke wa marehemu ni mtu amesoma, ni mtu amekula kitabu, unaona? So amepewa kazi na Sakaja. So very soon anaanza kukaa maisha yake, anaanza kuishi vizuri, atalea watoto wake vizuri, na pia Sakaja pia atakuwa na msupport mahali ambapo hatakuwa anajiweza. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Unaona? Na mzee nyumbani na yeye pia na yeye anaendelea na ujenzi wake polepole. Nyumba inaisha, hiyo nyumba itaisha, itawekwa vitu za kisasa, itavanishiwa, kwa sababu sasa hivi Gladys Wanga ameshapaka vuruta stima, ashamletea mpaka stima kwa boma. Unanipata ladies and gentlemen? So huyu mzee guys, wacha nikuambie, hahitaji mtu yoyote kumadvise. Baba ya Ojwang hahitaji mtu yoyote kumadvise, unanipata? Na wale watu wenye mnasema ya kwamba huyu mzee ni ungrateful, ameweza kubetray mtoto wake, hangekubali pesa za serikali kwa sababu already alikuwa anasaidiwa. Unaona, huyu mzee ni kama anajua mtu akishakufa hana connection yoyote na watu wenye wanaishi. Albert Ojwang ashakufa, spirit yake imeenda. Huyu mzee ni mkongwe guys. Huyu ni mzee, kumbuka, anaweza hata akashikwa na ugonjwa wa mshtuko na akakufa, kwa sababu sasa hivi anaenda kubaki upweke. Na wakati atakuwa upweke akigonjeka ugonjwa wa pressure nini nini, hakuna mtu atakuwa pale kumsaidia. Sijui kama mnanipata. Na hata hawa ma YouTuber, hawa ma content creator wenye uwanga wanafanyisha watu interview, hawaendangi kufanya interviews mahali ambapo story I trend. Hawa content creators, wacha nikuambie, they are after views. Mtu anataka aende afanye story iende viral ndio apate kakitu. Lakini wakati mtu anaenda anafanya story inakosa kuonwa, na huyu mtu ametumia fare, ametumia resources, ameedit hiyo video alafu ikose kuenda, hiyo ni hasara ladies and gentlemen, hiyo ni hasara. So ladies and gentlemen, mzee yeye alifanya tu vizuri kwa kuchukua zile pesa, ndio ili at least hata kama atakula mahali zitaishia alafu akufe, Yeah, at least atakuwa ako sawa, unaona, at least atakuwa ako sawa. So nyinyi wenye ambao mnapiga mzee wa Albert vita mkisema ya kwamba huyu mzee ni mubaya, ngojeni mzae watoto wenyu, ngojeni mzae watoto wenyu. Mkishazaa watoto wenyu, ladies and gentlemen, wauliwe, alafu wakishauliwa wenye watawaua wapatikane wenye walimuua, alafu wenye walimuua watoe pesa, mkatae mseme ya kwamba I cannot betray my son or my daughter. But until then, wachaneni na mzee Ojwang kabisa. Mzee Ojwang amekataa, anasema mumuache kabisa. You don't know what is passing through. You don't know what the family is going through. Your job is to just to speak anyhowly. Mnaongea tu vitu kwa mtandao venye hata haziko. Watu wamedharau huyu mzee bwana. Huyu mzee ni mbaya bwana. Huyu mzee ni mtu yani ni ungrateful. Watu wanamsema bwana. Wanasema mzee ni mbaya sana. Wanasema ni kama hata haja yake ilikuwa ni waue mtoto wake. Nani anaweza taka mtoto wake auliwe guys? Nani anaweza taka mtoto wake auliwe? Saa zingine tukuange serious. Unajua kuna vitu zingine uanga tunaongea na mzaa mzaa, lakini kwa upande mwingine ukiangalia unaona kabisa kabisa tunakosea. Tunakosea. William Ruto inasemekana aliongea na mzee privately. They had a conversation. Mzee aliambiwa vitu mingi sana. Raila Odinga pia aliongea, alimwambia mzee vitu mingi sana. Hawa watu wote waliongea na hiyo familia. Unanipata? Na wakaambiwa sisi hatuwezi tukataka kukuja kwa media kwanza kusema ya kwamba ati Lagat ashikwe. Unaona? Lakini through your lawyer na through Gen Z venye wanaandamana utapata justice. But hatuwezi tukaonekana ati tunaenda against huyo mkubwa, na ni mkubwa mwenye amekuwa akinifanyia kazi. Unaona? So kwa kesi kama hizi uanga sisi kama wanasiasa hauanga hatuingilii. Unaona? Uanga hatuingilii. So sasa hivi guys mmeweza kuona pia huyu askari kwa jina James Mukhwana. James Mukhwana, ladies and gentlemen, baada ya kushikwa aliweza pia kufikishwa mahakamani, akaulizwa maswali akadanganyana. Na alipodanganyana, ladies and gentlemen, kidogo kidogo tena akaona kwa mitandao pia huyu mjamaa wetu kwa jina OCS wa Central pia ameweza kushikwa na amefikishwa mahakamani. So yeye anasema ya kwamba wakati Albert Ojwang aliletwa Central, yeye hakukuwa. Unaona, mwenye alikuwa kazi hiyo siku ni Constable James Mukhwana. So James Mukhwana ndio alikuwa in charge ya police station hiyo siku. So Mukhwana na yeye anakumbuka vizuri OCS akimwambia kuna DCI wawili watakuja na mtu hapa. Huyo mtu tunataka wakati watafika apeleke kwa zile cells zinakuanga nyuma ya police station karibu na choo. Yes, awekwe huko. Alafu wale mahabusu wenye wako kwa maseli wote hadi ndani, hata kama mtu alikuwa na makosa inakaaje, wawachiliwe. Baada ya kuwekwa pale ndani ni ma-DCI wawili watamleta. So baada ya wale ma-DCI kumleta, atakapowekwa ndani kuna watu wengine wawili wataletwa wakijifanya maabusu. Wale maabusu utawapeleka kwa the same cell yenye Albert Ojwang amewekwa. Unaona? So kidogo kidogo kutaanza kukuwa na vita pale. Tunataka huyu jamaa aweze kutichiwa a lesson kwa kuweza kuharibia mkubwa wetu kazi. Na ni kama pia huyu constable aliambiwa lazima tufanye hii kitu ikue successful kwa sababu mkubwa mwenye na ambaye anamleta hapa ametupromise hata atatuongezea madaraka. Wewe hata labda utakuwa OCS, unaona? Wewe labda hata utakuwa OCS, mshahara itaongezwa. So huyu jamaa wakati tu ma DCI walifika tu hivi saa 3:30 na huyo jamaa naye huyo Constable Mukhwana akapigiwa OCS Talam simu akamwambia ni aje mkubwa, huyo jamaa ameweza kuletwa na gari ya black, itakuwaje? Akasema very good, fanya vile nilikuambia. Sasa akapelekwa hivyo na watu wengine wakawachiliwa. Sasa wakati kukakaa kidogo, hao maabusu walikuja, ikasemekana wawekwe pale waende kumfunza adabu. Unaona, Wakati walifika akawapeleka. Sasa you can imagine wakati wale maabusu wameletwa ambao sasa ni fake maabusu, wanatocha ule jamaa pale kwa ile cell. Huyu mukhwana naye akiwa kwa reception ama akiwa kwa ofisi ya OCS, wakati OCS ayuko, anacheka akisikia manduru zinatoka huko nyuma kwa macho huko. Jamaa anaguruma kama kifaru, anaguruma kama kifaru. Yaani unaweza dhani ni buffalo inauliwa na simba. Na yeye anacheka tu anasema yapo sasa, finya kabisa hapa, lazima tuongezwe mshahara hapa, lazima madaraka iongezwe, finya kabisa. Sasa hiyo nduru ziliitana zikaitana zikaitana mpaka ikafika mahali sasa huyo jamaa akakuwa flat. Sasa there is no more nduru tena, nduru zote zikaisha. Huyo jamaa kidogo mpaka huyo jamaa sasa akakimya. Jamaa akasema yes, finally. Na wale watu wenye walikuwa wanampiga wakaweza kutolewa pale na wakaishia. Unaona, wakaishia. Sasa walipoishia kidogo kidogo bwana, ndio sasa jamaa akasema hebu niende nione huyo jamaa vile amefanywa. Jamaa kwenda kwa sel kuangalia bwana, jamaa amekufa bwana. Jamaa amekufa bwana. Ndio akapigia mkubwa simu akamwambia mkubwa, tufanye namna gani? Ile damu iko huku my friend kwa seli, ladies and gentlemen, ni mingi, tufanye aje mkubwa? Talamu, tufanye aje? Umenimaliza. Talamu akamwambia wewe nyamaza bwana, wewe ndio mkubwa hapa ama mimi ndio mkubwa hapa? Nyamaza nikuonyeshe vile hii kitu tunafanya. So wakaenda na hiyo mwili hadi Mbagathi Hospital. Wakajaribu kuongea na hospitali ikubali tu kuchukua hiyo maiti, alafu wataandika statement kwamba huyu jamaa alikufa akitibiwa, ati walikosana na maabusu kwa seli wakapigana, akagongeshwa ukuta ama akajigongesha ukuta, unaona, alafu akakufa, unaona. Lakini Mbagathi Hospital walisema no, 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 no. Sisi hatuchukuangi watu wamekufa. Sisi wakaambiwa name your price, wakasema no, sisi hatuchukuangi mtu amekufa. So wakafukuzwa na hiyo mwili, na walileta hiyo mwili na ile gari ya polisi, na wakati walikuwa wanatoa hiyo mwili pale Mbagathi, walitoa ikiwa kwa boot, walirushanisha tu kwa boot ya Probox, wakaenda wakaitupa huko City Mortuary. So sasa hivyo, kwa hiyo siku yote baba ya Ojwang na yeye anatoka nyumbani Homa Bay, ladies and gentlemen, anatoka nyumbani Homa Bay kufika Nairobi, kufika Central, anaambiwa mtoto wako hayuko hapa, amepelekwa Mbagathi. Mzee kwenda Mbagathi anaambiwa oh, huyo mtu aliletwa hapa hatujui mahali ameenda. Sasa kurudi tena police station, nayo ikawa sasa zile voice za Albert wakizungumza na yule jamaa wa X kwa jina Tibet zilikuwa zimeenda viral usiku mzima. Sasa media na watu walikuwa washajaa pale. So by the time mzee anarudi Central alikuta already watu washajaa huko. Unaona wameleta shida. So kidogo kidogo sasa ndio one of journalist pale akaambia Mr. Tibet ya kwamba wewe ndio ule jamaa mwenye ulikuwa kwa voice note na Mr. Albert Ojwang. Kwa sababu nimekurecognize na ile voice yako, na mimi ni mtu wa media, na akamuonyesha ile kadi ya press, akamwambia mimi nafanya na shirika fulani ya TV ya so, akamwambia mimi ni Tibet, akamwambia kuja nikwambie, na nimesikia fununu ya kwamba huyo jamaa aliuliwa na ako City Mortuary. So huyu jamaa akiwa anapiga piga hapo kelele, ali time time wakati hata polisi waelewi nini kinaendelea, akachomoka akaenda akapigia wenzake, wakakuja wakapanda taksi wakaenda moja kwa moja hadi City Mortuary. So walipofika City Mortuary wakaonyeshwa zile mwili zimeletwa hiyo asubuhi. So ndio walienda wakapata my friend jamaa wetu kwa jina Albert Ojwang amepigwa, amefura, damu zimetokea kwa shimo zote za mwili na amekufa. Sasa ndio jamaa akaweza pia kujulisha ulimwengu, na ulimwengu nayo ikaanza kutangaza na ikafikia baba ya Ojwang. Ndio baba ya Ojwang wakiwa na watu wengine wengi maloya wa kujitolewa pro bono, wakasafiri moja kwa moja hadi City Mortuary, wakaenda wakajionea mwili. Ladies and gentlemen, na hivyo ndivyo mtoto wa wenyewe alikufa, na hivyo ndivyo na ambavyo sasa huyu James Mukhwana ameweza kutoboa siri na akasema ukweli vile aliambiwa afanye. Lakini guys, let me tell you, kitu chenye huyu askari kwa jina James Mukhwana aelewi ni kwamba katika sheria za watu wenye wako duty, wewe kama ni askari na uko duty, haufai kukubalisha mtu yoyote kukuja kwa cell akiwa amepigwa, ameumia, ako na damu, kwa sababu akikufia kwa cell kesi itakulalia. So mtu anapoletwa pale, kitu ya kwanza wanafaa kukuja na karatasi za madaktari. Anapelekwa hospitali kwanza, anatibiwa. Akishatibiwa ndio anafanya nini? Akishapona sasa ndio mnamletea kwa cell, ndio apelekwe wapi? Ashtakiwe. Lakini hauwezi ukaingiza mtu mwenye ako hali mahututi kwa cell. Sasa huyu askari anapojitetea bado kesi inamlalia. Wewe kama askari, mkubwa wako aenze akakwambia uue na uue, unafaa umwambie no, kwa sababu kumbuka, utakapoua ni wewe ndio utageukwa vile wamekugeuka. Kumbuka huyu jamaa amekufa kwa sababu alisema ati Mr. Eliud Langat alikuwa anapokeanga hongo kwa wiki milioni 100. Hizo milioni 100 walikuwa wanagawana wakubwa wote wa askari Nairobi. So unaona alikuwa anamaanisha ati wanagawana na nani? Wanagawana na Douglas Kanja na wanagawana pia na huyu mkubwa wa DCI kwa jina Mohamed Amin. So you can imagine hao wakubwa wote, juu huyu jamaa mwenye ameuliwa alikuwa anawaharibia jina. So unaona pia hii kesi pia wako na interest nayo. So lazima wajaribu kuokoa huyu mwenzao kwa sababu alikuwa anajaribu kuwasafishia jina. Alafu bahati mbaya jamaa akapigwa vibaya na magoons wenye ambao wako profession na kuua, wakamuua badala ya kumtocha. Unaona? Sasa mambo ikaharibika. So mambo ndio iharibike. So huyu jamaa lazima akuwe protected, na asipokuwa protected hata yeye pia atatapika. Saa hii polisi wakishika huyu Mr. Lagat, wamweke ndani, wamfinye tu vizuri, atasema ukweli, ataanika hata hao wakubwa wake. Hivyo ndio inakuanga. Juu hakuna mtu anatamaningi kufungwa atesekee ndani, na kwa bank ako na mapesa mingi, na huku nje ako na magorofa kubwa kubwa, magorofa mingi zenye zinaingiza mamilioni kila mwezi. Hakuna mtu anaweza kubali kufungwa wakati ako na mapesa kama hiyo. So lazima ajaribu kukufa na wenzake. Unaona? So hiyo kesi ni ngumu, hiyo kesi iko namna hiyo, ladies and gentlemen. So for those people ambao mko hapa guys, mnashindwa kunaenda namna gani guys? Hii Kenya mahali tumefika guys, mambo ni magumu, mambo ni magumu na mambo ni magumu. So guys, wacha tungoje tuone, wacha tungoje tuone, tusikie pia ripoti kutoka kwa mzee, tusikie mzee mwenyewe anasema vipi. Unaona? Kwa sababu huyu mzee, wacha nikuambie, maswali yote na majibu yote iko kwake. He is the only person who has the key to our problem. Unaona, hizi pesa zote amechangiwa ni mingi sana guys, ni mingi, mamilioni na mamilioni. Lakini mzee anasema, my friend, pesa za Eric Omondi hajawahi ziona. Hizo pesa za paybill Eric Omondi kuna vile ameswitch, wanakula na wale wafanyakazi wa huko wanajua vile wanakulanga hizi pesa. So ni uchungu sana ladies and gentlemen. Wakati nina wind out ladies and gentlemen, mimi chenye ningependa tu kusema ya kwamba Mungu ape nguvu hii familia ya Albert Ojwang, Mungu ape nguvu pia familia ya Boniface Kariuki mwenye na ambaye sasa hivi ako ICU, maisha yake iko hatarini baada ya kuuliwa na yule askari kwa jina Baraza. Unaona, Masinde Baraza. Masinde Baraza alimpiga risasi ya kichwa. Sasa hivi tumeweza kupata ripoti kwamba huyo Kariuki ama huyo Boniface pande ya akili wakati alilipuliwa, akili my friend, wacha nikwambie, imekufa pande moja. Hiyo akili yake wamejaribu kuirudisha vizuri, lakini imeshindikana. So huyo jamani kama ako kwa life supporting machine, alishakufa kitambo. Ni vile tu sasa wanashindwa kuannounce, bado watengeneza tengeneza tu pesa kidogo, kwa sababu hapa guys, zile pesa zenye zitalipwa guys, zitalipwa tu na mtu hivyo, so lazima kaekae pale, unaona. So huyo kijana alilipuliwa. Hauwezi ukalipuliwa akili imwagike kwa floor, damu wakati inatoka ikichanganyikana na akili, hauwezi, damu yako haiwezi changanyika na akili, akili yako yote ikuwe red na usurvive.
So huyo jamaa ako kwa mashini guys, wacha nikuambie, ile siku tu mashini itazimwa tu namna hii, ndio ile siku huyo jamaa atakufa. So already watu washajua ya kwamba Mr. Boniface Kariuki ashakufa. Familia yake, mama yake alikuwa amekuja kumuona, kumtembelea. Mama aliweza kubreak down, nduru zenye mama yake alipiga zilikuwa nyingi zaidi, zilikuwa nduru nyingi zaidi, zilishtua watu. Huyu mama, my friend, wacha nikwambie, mtoto wake kijana pia, the only son mwenye na ambaye alikuwa na yeye, kijana mwenye alikuwa anajituma wakiwa na baba yake huko Muthurwa Gikomba, wakiuzanga, walikuwa mahoka, alafu jioni wanatokezea town. So wakati kuna maandamano, huyo kijana alikuwa anakuja kuuza mask, kwa sababu wakati wa maandamano mask huwa inauzwa 20 bob badala ya shilingi 10. So you can imagine, ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi kuweza kuona hiyo familia chenye inapitia. So wakati Eric Omondi pia anajaribu kuwapambania pia waweze pia kupata mali zao, waweze kutengeneza pia nyumba. Hiyo familia bado inaishi kwa nyumba za mbao, nyumba za zamani zenye zilitengenezwa zile wakati wa zamani. Hiyo nyumba hawana hata kitanda, hawana hata meza, wanaishi maisha ya umaskini, maisha ya uchochole, ladies and gentlemen. So wakati Eric Omondi pia anawapigania, najua pia huyu mzee pia ataweza pia kuchangiwa pesa pia. Tuna hope pia hiyo familia isiweze kukua compromised kama hii familia ya mzee Ojwang. Sijui kama mnanipata. So thank you so much guys for listening. Thank you for being here with me up to the beginning, up to the end guys. So mimi wacha tu niwawache tu wakati tunasikiliza pia maoni ya mzee na pia vile vile tujue pia mzee anasema nini, alafu pia tutakuwa tunarudi tu hapa guys na kuwaanalizia vizuri, ndio ili nyinyi pia vile vile muweze kutuambia guys, hii kesi ni kesi ya aina gani. So thank you so much guys, please let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.